Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 12 ndiko mahali ambapo nitaanza kusoma maandiko yangu. Lakini natamani tu nikukumbushe kwamba tayari tumeshaingia kwenye mwezi wetu wa neema, na huu mwezi tumeuita ni mwezi wa kuifahamu, kukua na kutembea katika neema. Na andiko letu kuu litakalotoka tutakayokuwa tunasimama nalo ni kutoka kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18 pale. Anasema, lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Kwa hiyo key point hapo tutakayoishika ni hilo neno analosema kueni katika neema na kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Sasa leo nitaanza kufundisha na tutakuwa tuna mrengo wa maombi. Nitafundisha kidogo na tutaenda kuomba kwa Mungu kwa kina kutokea hapo. Nitaanza kuongea kitu kinaitwa agano la neema na kutofautishwa. Na tutaangalia sasa kutokea kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 kuanzia mstari wa 12. Tasoma mistari mingi kidogo mpaka ule mstari wa 22 kule chini. Anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia niwachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Naomba uanze kunishika hapo. Anasema utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Hebu 1 2 3 tusome hapo. Anasema nawe umepata neema mbele zangu. Musa ameshaambiwa na Mungu ya kwamba amepata neema mbele za Mungu. Angalia mstari unaofuata, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Sijui kama unaanza kuyasoma haya. Mungu tayari ameshamwambia umepata neema mbele zangu. Alafu angalia Musa anarudia maneno yale yale, anamwambia basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako. Anasema 1 2 3, naomba tusome pale. Anasemaje? Come on, 1 2 3, anasemaje? Ehe. Ehe. Maana yake kuna kitu hapa Musa anatuonyesha ya kwamba alikuwa tayari Mungu ameshamwambia umeshapata neema, lakini yeye kuna kiwango kingine cha neema anachokitaka. Nirudishe tena, labda nikupeleke mstari wa 12. Angalia, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia awachukue watu wao, hukunijulisha ni nani atakaenda pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Maana yake tayari Musa ameshahakikishiwa neema. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema ile ya kwanza mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema. Maana yake kuna viwango vya neema. Na ndio maana nimekwambia kuifahamu na kukua katika neema. Na pengine nitakuonyesha viwango vya neema vinavyofanya kazi nikiendelea kufundisha somo hili. Sasa tunaona Musa anafika mahali anamwambia Mungu, ninatamani nipate neema tena mbele zako. Anasema mstari huo anasema hapa, ili nipate neema mbele zako ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Mstari unaoendelea anasemaje? Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Aha, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Yaani ukianza tu kuyasoma haya maandiko yanaanza kukuonyesha jinsi gani pia neema ni bure lakini sio bure. Si kama kuna mtu ananielewa, najua nimeongea neno gumu sana kithiolojia hapo, lakini neema ni bure lakini sio bure. Unakumbuka anasema kila aonaye kiu afanyaje? Aje anywe. Aje. Maana yake kiu yako itakufanya ulipe gharama ya kwenda kuyafuata maji, alafu asiye na nini na fedha aje kununua. Maana yake hicho kitu sio bure, kina gharama, japokuwa gharama yake sio fedha. Sasa ndio hichi anamwambia Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutokea hapa. Manake yuko tayari kulipa gharama ya kubaki ili tu wapate neema mbele za Bwana. Nitakufundisha mbele zaidi. Anasemaje mstari wa 16? Anasema, kwa maana itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Naomba niweke kwenye tafsiri ya neno hapo hapo mstari wa 16. Niweke kwenye tafsiri ya neno alafu tusome wote kwa pamoja. Kuna kitu ambacho natamani tukione hapo ambacho kitakusaidia sana, alafu baadaye nitakuja kukisemea. Tafsiri ya neno anasema 1 2 3. Ai. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu. Ya pili hii, kwa maana umepata neema mbele zangu. Anasema nami nakujua jina lako. Akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Bwana akasema, tazama mahali hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Agano la neema na kutofautisha. Niruhusu nianze kukufundisha kutokea hapa, alafu twende tukaombe Mungu. Tunapoongea kwa habari ya neema, tunaweza tukawa tuna tafsiri nyingi sana kwenye kitu hichi kinachoitwa neema, na tafsiri kubwa tunayoijua ni ile tafsiri inayosema neema ni kustahilishwa usipostahili. Na ni sawa kabisa. Tunaposema kwa habari ya neema, kustahilishwa tusipostahili, ni sawa. Mahali fulani ambapo haukustahili kupata matokeo ama ulistahili kupata matokeo ya aina fulani, lakini neema inakuepusha na yale matokeo. Sasa ni vizuri ukaelewa kwenye tafsiri hiyo ya kwanza, tunapoongea kwa habari ya kustahilishwa tusipostahili. Nitakufundisha baadaye zaidi nikianza kuongea kwa habari ya viwango vya neema, the dimensions of grace, viwango vya neema itakusaidia sana ukianza kujua vitu hivi. Kutaona sasa katika vile viwango vya neema, kitu cha kwanza kabisa ambacho ndio kinahesabiwa kama neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni neema ya wokovu. Anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa kwa watu wote. Utaona sasa ndio kiwango ambacho Mungu anaanza kujifunua kama neema kwa mtu. Maana yake mtu alistahili mauti kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, lakini Mungu anapokuja anamtoa kwenye mauti, anampa alichokuwa, anamtoa kwenye alichokuwa anakistahili, anampa zawadi ambayo hakuistahili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kuhusu neema. Lakini neema, jambo la pili ni kuepushwa. Tunapoongea kwa habari ya neema ni kuepushwa. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 5 pale, utaona kuna kitu ambacho Mungu anakiongea baada ya Nuhu kuwa katikati ya watu, baada ya Nuhu kukaa katikati ya wanadamu wengi kwa muda mrefu. Na Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi aliwazalo moyoni mwake ni baya siku zote. Mstari unaofuata anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mstari unaofuata Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewaumba. Angalia mstari wa 8 anasemaje? Lakini Nuhu akapata neema machoni. Hapa ndio kwa mara ya kwanza kwenye Biblia neno neema linaonekana. Nimekwambia neema ni kuepushwa. Kwa mara ya kwanza unaona neno neema linaonekana kwenye Biblia ni kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 6.
ambapo Nuhu anapata neema machoni pa Bwana. Lakini ukisoma anapoongea Nuhu anapata neema machoni pa Bwana, nimekwambia neema ni bure, lakini sio bure. Kilichomfanya Mungu akamtengenezea mazingira Nuhu ya kupata neema kiasi kwamba Mungu akaanza kuandaa mahali pa kumficha Nuhu hata uharibifu utakapokuja ni kwa sababu gani? Kuanzia mstari wa 9 soma. Kuna kitu ambacho anakisema. Anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo unaona upendeleo huu ambao Nuhu anaupata huku kuepushwa hakukuja tu kwa namna fulani, ni kwa sababu katika kizazi chake wakati watu wamepinda, wamechagua kuishi maisha mengine, yeye alichagua kutokwenda na upepo wa watu wengi, akaamua kwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya kile Nuhu alichokifanya akafungua moyo wake, akaachilia neema. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alimpendelea Nuhu, hapana. Hata wale watu wa kizazi chake wangeamua kwenda pamoja na Mungu, pia nao wangepata neema machoni pa Mungu. Sasa ni vizuri ukaelewa, asante Roho Mtakatifu, kuna kiwango cha neema ambacho huwa kinaachiliwa kwa kila mwanadamu. Ndio pale anaposema anawanyeshea mvua na anawapa jua wema na wabaya. Hiyo tu ni neema ya wanadamu, ya kila mwenye pumzi. Lakini kuna kiwango cha neema, hii neema tunayoitwa neema ya kuepushwa. Hii haiendagi kwa watu wote, wema na wabaya. Hii neema ya kuepushwa huwa inaenda mbali kwa ajili ya watu ambao pia wamechagua kujitenga, kuifuata neema ya Mungu ilipo. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa Mungu ni Mungu mwingi wa neema, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, lakini kuna kiwango ile neema yake ya watu wote inaweza ikahudumia watu wote. Wote tutakula, wote tutakuwa hai, wote tutakaa kwenye jua moja, wote tutakaa kwenye mvua ile ile, wote tutakuwa kwenye mazingira yale yale. Lakini asikudanganye mtu, kuna kiwango Mungu huwa anafanya kazi, anawapa neema watu waliojitanabaisha. Anasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Maana yake kiwango cha neema ya kufanya kazi na Mungu ni mpaka mtu amekaa mahali amejitanabaisha kama Nuhu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu, na Mungu ndiyo maana anamuamini Nuhu na kumpa project kubwa, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na wanadamu wote, anafanya kazi na wale wampendao. Kwa hiyo hii dimension ya neema hii ya pili hii, na pengine kwa kadiri nitakavyokuwa nafungua kwa habari ya neema nitakuonyesha, maana tunaishi kwenye kizazi ambacho kimetafsiri vibaya neema, na nitakuonyesha dimensions za neema, ya kwamba kuna neema kuna viwango kama vitatu vya neema ambavyo hivyo viwango usipovielewa utaishia kusema neema imefunuliwa, kumbe wewe upo kwenye neema ya kunyeshewa mvua wema na wabaya. Shika, kuna mtu ananielewa hapa? Unajua bwana, neema imefunuliwa, ndiyo imefunuliwa. Kwa hiyo unaona kilichosababisha, yani wakati watu wake wamefanya matendo maovu, lakini Nuhu akaamua kujitenga kwenda pamoja na Bwana, ndiyo Mungu akampea neema Nuhu. Kwa hiyo tunajifunza hapa kuna kiwango cha neema ya wote, yani kwamba kuwa hai, hicho ni kiwango cha neema ya watu wote. Hicho ni kiwango cha neema ya watu wote, na si tuongelee hicho cha watu wote, maana hapa kumbuka somo langu ni agano la neema na kutenganishwa. Yaani neno la msingi ni kutenganishwa. Niliwahi kuambia nitakufundisha agano la neema na kutenganishwa. Mtu wa Mungu, ni vizuri ukaelewa mpango wa Mungu kwa watu walio subscribe kwenye agano lake tokea mwanzo ilikuwa ni kuwatenganisha. Ndio maana anasema tokeni katikati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Na ndio maana tokea mwanzo Mungu alipoumba, alipoliweka wakfu taifa lake la Israeli limwakilishe duniani, hakutaka kuwawekea mfalme kwa sababu hakutaka wafanane na mataifa mengine. Alitaka watenganishwe na mataifa mengine. Ndio maana akasema mataifa mengine wana wafalme wao, mataifa mengine wana watu wao, ila mimi sitaweka mfalme, nitaweka tu msemaji wangu pale, atakuwepo nabii pale, kwa ili iwepo tofauti kati ya watu wengine na ninyi.
Alafu nyinyi kubalini tu kukaa kwenye mamlaka yangu ya kifalme, muone kile kitu kitatokea. Wana wa Israeli kwa sababu hawakujua wameita kutenganishwa, wakasema Bwana, na sisi tunataka mfalme ili tuwe kama mataifa mengine. Ona issue hiyo. Wakati mafuta yanaenda juu ya Sauli, wakati anaenda kuandaliwa kuwa mfalme, Biblia inasema nabii akamwambia, nenda utawakuta manabii wanatabiri na Roho Mtakatifu atakuja juu yako, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine, alafu utatabiri pamoja nao. Kwa hiyo ukitrace Biblia utagundua watu wote waliowahi kutembea na Mungu, Mungu alikuwa specific na alikuwa very direct, anataka wawe tofauti na watu wengine. Na wakati mwingine hata sio tofauti tunaowaza, utofauti wa matokeo. Na ndio maana nakwambia Roho Mungu akishakuja utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Kwa sababu umeshageuzwa. Maana Sauli wakati anapokea ile instruction alikuwa bado ni mwanadamu wa kawaida. Lakini kwa sababu alikuwa anaenda kukutana na wanadamu wasio wa kawaida, ikabidi kile ambacho kimewafanya wale wasio wa kawaida Mungu akiruhusu kije kwake ili na yeye akajiunge kwenye kundi la watu. Na ndio maana nasema utageuzwa kuwa mtu mwingine alafu utatabiri pamoja nao. Maana yake pia wale aliowakuta kule sio watu wa kawaida. Na ndio maana alipoanza kutabiri pamoja nao wakashtuka, sema kwani huyu naye ni mwana? Naye ni mwana wa manabii, naye huyu naye ukoo wetu huyu naye. Kumbe amefanyaje? Amegeuzwa. Niende mbali zaidi katika Ufunuo, niruhusu nikwambie. Samsoni wakati anaulizwa na Delila kwa habari ya siri za nguvu zake, unakumbuka wakati anajitetea anasema, nitakapofungwa sijui kamba na vitu gani, nitakapowekwa na hapo nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Samsoni anasema hivyo, anasema maana yake Samsoni alikuwa anajijua yeye sio mwanadamu wa kawaida. Habari njema ninayo kwako jioni ya leo ya kwamba agano hili hatujaitwa kuwa kama watu wengine, tumeitwa kuwa wa kawaida. Tutaishi kwenye nyumba moja sawa, tutatembea kwenye ardhi hii moja, wote tuko Dodoma sawa. Jua litaamka saa 12 vile vile, litazama saa 12 vile vile, mvua itapiga kwenye mabati yetu, lakini ukijua wewe ni nani, utajua wewe sio kama mwanadamu wa kawaida. Na ndio sababu sisi tunalo tumaini, kwa sababu sisi ukawaida wetu haupo kwenye mambo yanayoonekana haya. Sisi upekee wetu upo kwenye mambo ya rohoni, kwa sababu tumeingizwa kwenye agano la neema la kutenganishwa. Katika jina la Yesu, mimi ninaomba kwa mtu fulani kwenye ibada ya leo, Bwana atakupaka mafuta kupitia kweli hii na ataachilia uvuvio wake juu yako, na utajua kwenye ile ofisi wewe sio kama watu wengine. Tutajua hapa Dodoma sisi sio kama watu wengine, sisi sio kama kanisa jingine, sisi sio kama mtu mwingine, sisi sio kama kitu kingine. Tuna upekee wa kwetu Mungu aliyotupa. Na mpe Yesu makofi kama unaelewa. Sio kama mtu anaelewa. Kwa hiyo agano hili tokea mwanzoni, hili ni agano la kutofautishwa. Na ndio maana njia zetu sisi hazifananagi na njia za watu wengine. Asante Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna wakati Daudi akajisahau kwamba yeye sio mtu wa kawaida, kwa sababu Samueli wa kwanza sura ya 16 alipopakwa mafuta anasema na Roho wa Bwana akawa kwa nguvu juu ya Daudi toka siku ile. Maana yake alipokuwa kwa nguvu toka siku ile, maana yake toka siku ile Daudi aligeuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa kuna wakati akajisahau, akamuuliza Mungu akasema, Bwana, mbona kama watu wa dunia wanafanikiwa sana kuliko watu? Akasahau kwamba yeye ni mtu mwingine. Kuna gharama kuwa mtu mwingine. Maana kuna wakati watu wanapita kwenye njia za mifumo ya kibinadamu, lakini wewe mtu mwingine haupiti wanakopita wao. Unapita njia ambayo haieleweki kwenye macho ya kibinadamu, lakini mwisho wa siku ndio Mungu anamwambia Daudi, usiangalie kwa habari ya kufanikiwa kwao, angalia kwa habari ya mwisho wao. Maana yake kwenye ukoo huu Mungu haangalii tu watu kufanikiwa, anaangalia watamalizaje baada ya yale mafanikio. Ndiyo maana hatupitishi njia za watu wengine. Ingekuwa tunatakiwa kupita njia za watu wengine, unajua wewe ungekuwa tayari umeshaolewa, ungekuwa tayari una cheo kikubwa kuliko ulichonacho, ungekuwa tayari una mali kubwa. Matter of fact, tungekuwa tunapita njia za watu wengine, hata tusingekuwa tuko hapa tulipo. Ingekuwa tumekubali kupita njia kama watu wengine, pengine leo tusingekuwa hapa tulipo, tungekuwa mahali pengine, kila mtu ana stori yake, angekuwa wapi, unafanya mambo mengine. Lakini kwa sababu tumeamua kupita kwenye njia ya peke yetu, njia ile nyembamba, njia ile ambayo sio ya watu wote, ambayo anaandika na Isaya anasema japokuwa wanaonekana ni wajinga, lakini hawatapotea ile njia. Kwa nini hawatapotea? Maana hiyo njia aliyeko mbele yao yeye ni mwanga, ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Maana yake hata kama tunaonekana tumechelewa, lakini tuna uhakika wa kufika, na siku ya kufika ikifika itakuwa imefika na tutakuwa tumefika, kwa sababu sisi sio watu kama watu wengine. Kunaona neema ni kutofautishwa. Yaani pamoja na kuifurahia neema ya Bwana, wewe unajua kama Mungu amekupenda sana atakutofautisha na watu wengine. Kwa hiyo don't worry unapoona kuna mambo yanatokea kwa wengine. Na hapa nasikia tu ndani yangu nisisitize, Roho wa Mungu anamjibu mtu swali kwamba kwa nini watoto wa wenzangu wako hivi, wenzangu ofisini wako hivi, wenzangu wanafanya hivi, wenzako kina nani? Yani labda tuulizane hilo swali, wenzako unaowarifaa hao ni wenzako kina nani? Mimi nilijua wenzako ni sisi watu wa ukoo wako. Watu wa ukoo wa Yesu nilijua ni sisi. Kwa hiyo kama unadhani wenzako wanapita vingine, njoo tuulize sisi wenzako, tukwambie na sisi tukae uone kama uko peke yako. Ndio utajua njia hii ni njia ya watu wa njia ile. Watu wa njia ile waseme amen. Kwa nini waitwe watu wa njia ile na wasiitwe watu wa njia hii? Maana yake njia ile iko mbali na njia hii. Neema na agano la kutofautishwa. Na unajua siku ukishaelewa kwamba mimi sio mtu wa njia hii, mimi ni mtu wa njia ile, mambo ya njia hii hayatakuhangaisha, utatazama mambo ya njia ile. Neema na agano la kutofautishwa. Wakati watu wa njia hii walikuwa wakigongwa na nyoka wanasubiri kufa ama wanasubiri matabibu, watu wa njia ile waliambiwa tazama juu. Yani kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba pale jangwani, wakaambiwa kwenye njia hii hatupitagi kwa watu wote. Ukigongwa na nyoka kwenye njia hii tazama juu. Nikafundisha hapa siku moja nikasema, ni mimi ningekuwa nimesikia kuna mtu amegongwa alafu akitazama juu anapona. Sasa mimi ili nisigongwe ningetembea juu. Sio kama kuna mtu ananielewa? Kwa sababu nimeshajua, aha, kumbe uponyaji uko wapi? Uko pale juu. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanatazama hivi wakagongwa, wakatazama juu wakapona, sasa mimi naangalia juu uponyaji. Anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo hivyo ambavyo Yesu aliinuliwa ili kila amtazamaye apate wokovu. Maana yake agano letu la kutofautishwa, hatutazami fedha tulizonazo, hatutazami connection tulizonazo, hatutazami mazingira. Hivyo vyote ni vizuri, fedha nzuri, connection nzuri, mazingira nzuri, lakini hatutazami, tunamtazama yule. Ndiyo maana mtu wa ukoo wetu Daudi akasema wale wa njia ile wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Akamalizia, wao wameanguka na kuinama, sisi tumeinuka na kusimama. Alafu anasema Bwana muokoe Israeli.
Ninahubiri katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yale yote ambayo uliona yameachelewa, kwa jina la Yesu badilisha njia, rudi kwenye njia ya kwenu. Inawezekana yalichelewa kwa sababu haukuwa kwenye njia sahihi unayotakiwa kuwa, lakini umejua agano hili ni agano la kutofautishwa. Chomoka kwenye njia ya Kibabiloni, rudi kwenye njia ya watoto wa Sayuni. Na kwa sababu sheria itatoka Sayuni, ninatamka kutokea Sayuni ya kwamba unaporudi kwenye njia yako, Bwana atafungua milango yako katika jina la Yesu. Unaporudi kwenye njia yako, utaukuta ushuhuda mbele yako katika jina la Yesu. Unaporudi mbele yako, Bwana atafungua milango iliyo. Kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unapenda. Ngoja niongee kidogo, twende tukaombe Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 pale tuliporudi. Kwa hiyo umeona kwenye maandiko yale tuliyosoma, jambo la kwanza ambalo tunaliona kuanzia sura ya 12, tunaliona kuanzia mstari wa 12 pale sura ya 33, ya kwamba kumbe neema ina viwango. Na ndio maana ukirudi kwenye kitabu kile cha Petro nilichokisoma, Petro wa pili pale sura ya 3 mstari wa 18, anasema lakini kuweni katika neema. Kwa hiyo maana yake kama kuna kukua katika neema, hii neema ina viwango. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kama wewe upokei, mimi napokea. Roho Mtakatifu ninasikia kabisa ananihubiria mimi katika jina la Yesu Kristo. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Sasa kitu ambacho tunajifunza kutokea kwa Musa, Musa alifika mahali akamjua Mungu. Kwa hiyo alipomjua Mungu akajua pia na dimensions za namna Mungu anavyo operate. Na ndiyo sababu ingekuwa kiukweli ni mwanadamu wa kawaida, Mungu ameshamwambia nalijua jina lako na nimeshakupa assignment, wachukue hawa watu, nenda. Huyo mtu angetoka kwa shangwe, kwa vigelegele, kwa nderemo na kwa matambo yote. Na sio kwamba asingefika, angeweza fika. Lakini Musa kwa sababu ya relationship aliyokuwa anaitamani na Mungu, anamwambia wewe umeniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Mstari unaofuata nimalizia hapo, anasemaje? Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema kiwango hichi cha kwanza mbele zako, nionyeshe njia zako. Maana yake, asante, aya, asante Roho Mtakatifu. Maana yake Musa alikuja kujua neema hii aliyoipata hapo juu ndio neema hiyo hiyo walioipata wana wa Israeli. As a leader anafika mahali anasema, hapana, siwezi nikatembea na kiwango cha watu ambao umenipa ni waongoze kwenye kiwango kile kile wanakujua na mimi nitembee nao, na hao watu ninawajua. Ikiwa nimepata neema mbele zako, sasa ninatamani ili niwe kiongozi kama ulivyonitaka niwe kiongozi, ili niwe mtu ambaye nitawafikisha hawa watu wenye shingo ngumu wanakotakiwa kufika. Sasa tufanye hivi, nionyeshe njia zako. Angalia, wakati wana wa Israeli walikuwa wanalilia kuona matendo ya mkono wa Mungu, Musa anataka njia za matendo ya mkono wa Mungu. Na ndio sababu Musa alikuwa ana uwezo wa kusema, na akisema ni kama Mungu amesema, kwa sababu alihama. Na hapa nikwambie, hapa sasa ndio unatoka kwenye level ile ya kuomba kwamba Baba naomba, Baba ninaomba, unaingia kwenye level ya kutamka. Unakumbuka wakati nakufundisha juu ya maombi, kuomba sio vibaya, lakini unaingia kwenye level ya kuanza kuyafanya mambo kana kwamba mbingu Imeshuka duniani inayafanya hayo mambo. Ndio level ambayo Musa anatoka. Ile sala ya baba yetu ile, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Alafu baada ya hayo ndio inakuja utupe leo mkate. Sasa watu wanaanzaga na mkate kabla ya kujua aya. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Musa anatoka kwenye kundi la kupewa mkate wa kila siku, anaingia kwenye Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako. Maana yake mimi nataka nitembee na ufalme, maana nikitembea na ufalme wako nitaamuru mkate. Yani ukianza na ufalme huombi juu ya mkate. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Lakini kwa nini mwenye haki ni nani? Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mikate mtazidishiwa. Kwa hiyo Musa anatoka kwenye kundi la watu wengi, anaingia kwenye kundi la kutofautishwa. Maana anajua hawa watu wana shingo ngumu, imani zao ni ngumu, nikikaa level nao moja hawa tunakufa wote jangwani. Ndio akasema Mungu, hii neema ya kwanza hii, hii neema ya kwanza hii ndio iliyowatoa Misri hii. Wote. Hii hawakulipia, hii ni mkono tu wa Mungu wa huruma na rehema akawatoa. Kwa hiyo wakatoka wote Misri. Ila wanapoenda kule wanakoenda, Mungu anasema, Musa anasema hapana, kuna kitu ambacho mimi nakitaka kutokea kwako, ambacho hicho kitu sio kitu wanacho watu wengine. Mimi nina, na kwenye ulimwengu wa roho inaruhusiwa kuwa mbinafsi. Hakuna kitu kinaitwa corporate anointing. Kuna kitu kinaitwa corporate anointing sawa, lakini kuna kitu kinaitwa personal anointing. Kwenye ufalme huu, ili uwe na nguvu, usitegemee maombi ya Ijumaa. Maana yake Musa alichokuwa anamwambia Mungu, ninatoka kwenye push, ninaingia kwenye push yangu ya Jumanne, ya Jumatano. Yaani nikija kukutana na push ya Ijumaa, mimi nisha push kama tatu hivi. Na ndio maana kuna watu ukifika hapa ndani, yani yeye akifika tu mlangoni unaona ameshaanza kububujika shataya kama wewe mpaka tukuchaji, yani tukubusti, yani mpaka tunapiga ile handle kama ile ya generator. Drrrr, bado drrrr, bado. Maana yake wewe upo kwenye kundi la jumla, lakini kwa jina la Yesu unahamishwa, unatoka kwenye kundi la watu wote, unaingia kwenye, nilishakufundisha nikamwambia kwenye ufalme huu hakuna aliyeumbwa kuwa wa pili. Wote tunaumbwa kuwa wa kwanza. Kwa sababu, kwa nini wote tunaweza kuwa wa kwanza? Kwa sababu kwenye ufalme huu hatushindani. Hika kuna mtu ananielewa hapa ndani? We are not competing. We are completing each other kwenye huu ufalme. Na ndio sababu huu ufalme kila mtu ameumbiwa namba moja. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo unaona Musa anachokifanya hapa. Sio kama Roho Mungu anakufungua, anamwambia sasa kama nimepata neema mbele, nionyeshe njia zako, nipate kufanyaje? Kwa hiyo kumbe hakumjua Mungu, tunamjua Mungu kwa njia zake. Na ndio maana nimekuambia ukifika hapo unatoka kwenye level ya kuomba unaingia kwenye level ya kutamka. Ndio unakuta Elia anasema hivi kwa sababu ameshajua njia za Mungu. Yaani unajua ukijua njia za Mungu kuna kodi unazijua, ndio unasema sasa hakutakuwa na mvua hapa isipokuwa kwa neno langu, sio kwa neno la Mungu. Hapo unahitaji kuwa na neema kubwa ya ufunuo kumuona huyu jamaa hana kiburi. Na hapo wengine ndio tulipogombana na watu. Maana unatamka mtu anasema kwani yeye anajikutaga yeye nani? Yani mimi najikutaga nani? Hiyo mimi sijui, ila ninachojua mimi kuna kitu nakitafuta. Ndio Elia anasema sasa sikizeni niwaambieni, hakutakuwa na mvua hapa isipokuwa kwa neno langu. Na kwa nini? Alafu kumbuka mwenye mamlaka ya kufunga mvua sio Elia. Ila Elia ana uhakika wa kusema mvua haitakuwepo isipokuwa anaongea na mfalme wa nchi yake. Alafu mfalme mwenye mke mtata, jimama chawi linaitwa Jezebeli, halijawahi kutokea. Kwa sababu unapomsoma Jezebeli hakuwa mwanamke wa kawaida, hakuwa mtu wa kawaida yule.
Alikuwa na maroho ndani yake, ana mapepo yani ndani yake ambayo anaweza, lakini Eliya anaongea tu kitu sasa hapa mvua inyeshi isipokuwa kwa neno langu. Alafu anaamsha huku yeye hana funguo za store ya mvua. Alafu kinachotokea mvua haikunyesha. Ni nini? Eliya alifika mahali kwa sababu amemjua Mungu, akawa anajua mapenzi ya Mungu duniani ni nini. Yaani anajua kabisa hii ngoma jinsi ilivyokaa, hao watu ambavyo hawamwabudu Mungu, hao watu walivyopinda hao, angekuwepo Mungu kuna kitu angefanya. Sasa kwa sababu Mungu yuko hapa kupitia mimi, hakuna mvua. Alafu mvua haikutokea. Sasa hiyo sio level ya neema ya watu wote. Hiyo ni level ya kuzijua njia. Maana watu wote wanamwangalia mtu kwamba tuna njaa, alafu yule mtu anaangalia juu, alafu juu anaambiwa una nini? Kwa sababu Mungu, wakati Musa anasimamisha bahari, Mungu angeweza kuisimamisha bahari tokea mbinguni. Alafu Musa akaona bahari inaachia taa, wanapita. Ila kwa sababu alimwambia, nirudishe tu pale pale mwanangu, kwa sababu alimwambia nataka kukujua njia zako. Ukisoma pale, Mungu ndio anaanza kumfundisha namna ya utendaji. Anamuuliza, ukienda pale, wakati Musa anamwambia, anamuuliza una nini kwenye mkono wako? Maana yake kwa sababu umetaka kujua njia zangu, sasa nitatumia mkono wako kufanya muujiza. Anasema nina fimbo. Alafu Mungu anamwambia hivi, nenda mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. He? Kwa sababu msijichanganye. Wana wa Israeli, Biblia inasema aliwaambie, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa hiyo hawakusubiri bahari ipasuke. Sasa neema ya watu wote ni kile kiwango ambacho unasubiri mpaka bahari ipasuke, alafu ushangilie, imepasuka, alafu ndio upite. Alafu kiwango cha kujua njia za Mungu ni pale Mungu anasema nenda, songeni mbele. Mbele wapi? Kwenye bahari. Alafu unaenda. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Na ndio maana Yesu akamwambia Tomaso, wewe umesadiki kwa sababu umeniona, lakini nasema anaheri, wanaheri wale watakaosadiki bila kuniona. Alafu akamwambia njoo leta vidole vyako, weka hapa. Tomaso lipo hivi kando, akasema Bwana wangu na Mungu wangu, kwa sababu limefanyaje? Limeona. Hiyo ni level ya watu wote. Lakini unasema nakujua jina lako. Mstari wa 13 pale nilikuwa nimeishia. Nataka sijui kama Roho wa Mungu anakusaidia. Anasema nipate, nionyeshe njia zako nipate kukujua. Sasa kwa namna gani tunaanza kuziona njia za Mungu? Ndio kuanza kujiengage kwenye maombi binafsi, kuanza kujiengage kwenye fellowship binafsi kati ya mtu na Mungu, kuanza kwenda kuwa tayari kwenda mlimani, kukaa siku 40 peke yako mlimani, wakati wana umewaacha chini, wewe umeenda peke yako mlimani. Alafu alipotoka mlimani, alipokuja watu walikuwa wanashindwa kumwangalia usoni hivi, mwamba anang'aa. Na kule mlimani amerudi anang'aa, wakati kule hakwenda na mafuta, hakwenda na chakula, hakwenda na nini, alienda tu kumjua mzee. Alafu watu waliokuwa huku wana mafuta, wana chakula, wana chakula, wana maji, wana kila kitu, wanarudi wanamshangaa mtu aliyetoka mlimani anang'aa. Nipate kukujua, na nikishakujua sasa ndio nafika mahali nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa hilo ndilo taifa na watu wako. Ngoja nimalizie hapa, tuombe Mungu haraka. Anasemaje? Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kiwango cha neema ya pili ya Musa ndio kimeamua Mungu aamue kwamba uso. Pengine kabla ya hapa Mungu alitaka Musa aende na malaika.
Biblia haijaandika, lakini pengine, maana maamuzi ya Mungu kwenda na Mungu, nilishakwambia Mungu sio mdikteta wala Mungu sio mdemokrasia. Mungu ni mtheokrasia. Mungu ni mfalme mtawala wa dunia yote, lakini ambaye halazimishi kuwatawala watu. Theokrasia inasema, tazama ninasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu akanifungulia, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami, nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami. Theokrasia inasema, tazama nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima au mauti. Alafu mimi nakushauri, japokuwa mimi ndo niliyeweka, yani na uwezo wa kufanya mauti na uwezo wa kufanya uzima, ila nakushauri chagua uzima upate kuishi. Theokrasia inasema hivi, nimeweka miti yote ya pale kwenye bustani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya pamoja na mti wa uzima. Ninakushauri kula mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Ndio sasa mimi nakujua jina lako. Kwa hiyo maana yake ile, na wewe umeshapata neema mbele zangu. Ile ilikuwa ni go ahead ya kwenda. Kwa Musa angeweza kuondoka ya kwamba Mungu ananijua jina langu, Mungu ananijua jina langu. Akasema kuna kitu kingine nataka. Ndio Mungu akaamua sasa, kwa sababu we kuna kiwango kingine unataka, sasa uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbuka hajasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Si kama kuna mtu ameshalipata hapo. Kwa hiyo swala watu waliotembea na uso wa Mungu sio Waisraeli, ni Musa. Watu wa Israeli waliona mkono, maana yake matendo ya Mungu ambayo pia yalifanyika kupitia mkono wa Musa, lakini aliyetembea naye, uso wake aliyoenda naye ilikuwa ni agano la neema na kutofautishwa. Na ndio maana Mungu anasema kuna mahali, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, anawataja kwa wingi. Alafu kuna mahali anasema, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Agano la neema na kutofautishwa. Meshach, Shadrach na Abednego. Alafu kuna wakati Biblia ikiwa ina spidi inasema Danieli na wenzake. Sio kuna mtu anaelewa hicho kitu. Wakina Danieli, kuna wakati nawataja wote, Danieli, Azaria, Anania, lakini kuna wakati nasema Danieli na wenzake. Unajua agano la kutofautishwa linakuja na kazi ya kufanya, ya kuyatafuta mahusiano. Yaani imagine hata Yuda Iskarioti alifanya kazi kiasi kwamba akawa na mahusiano na shetani mpaka Biblia pia inamtofautisha yani. Si ndio kuna mambo kwenye Biblia anataka kutambulishwa, lakini kwa sababu hana chochote alicho anasema basi na yule Yuda asiye Iskarioti. Maana yake yule lijamaa lipo kwenye ufalme lakini halina kitu limefanya, kiasi kwamba Biblia inaona shida kumtambulisha, inabidi itafute hata Iskarioti. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani leo. Na yule Yuda asiye nini? Asiye Iskarioti. Maana yake yule mtu hakuwa na kitu ambacho amefanya kimemtofautisha. Na unajua sasa huyu tukimtaja huyu kafanya nini? Hamna alichokifanya. Tutajua tu ni Iskarioti. Kwa hiyo ili asiwe Iskarioti, tuseme na yule Yuda asiye Iskarioti. Mimi nimekataa kukaa kwenye hilo kundi katika jina la Yesu. Nitafanya kitu kwa jina la Yesu kwenye ufalme, ili Mungu akinitaja kwa jina ataje kwa jina na Fred Msungu. Na kama kuna Fredi mwingine ndio aambiwe na yule Fredi asiye Msungu. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Na inawezekana Mungu pia akakutaja kwa jina lako. It is possible. Nafundisha agano la neema na kutofautishwa. Sasa twende mstari wa 15. Asante Yesu. Anasema naye akamwambia, uso wangu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue. Yaani Musa anafika mahali anazidi kumuonyesha Mungu kwamba mimi kwenye issue ya kutembea na wewe kibinafsi niko serious. Yaani Mungu ameshakwambia naenda na wewe. Anamwambia tena, naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja na mimi usituchukue. Hivi sio kama unanielewa hapa. Soma taratibu. Naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami, sio nasi. Manake issue ni ya kwake. Alafu kinachofuata, Usituchukue, yani sisi wote. Maana yake kuna neema ya kuwachukua wote, alafu katika wote waliochukuliwa bado kuna mmoja. Hii ndiyo sababu kuna watu kwenye dunia hii tutatembea katika agano. Mambo yaliyofanywa na watu wengine kwa miaka, kuna watu tutayafanya ndani ya dakika zinazohesabika kibinadamu, kwa sababu tumechagua kutembea kwenye agano hili. Hii ndiyo sababu Destiny nawaambia, mambo yaliyofanywa miaka 10 na watu wengine tutayafanya ndani ya kipindi kifupi, si kwa sababu ya chochote tulicho nacho, lakini kwa sababu tutatembea kwenye agano hili la kutofautishwa. Na Destiny ninawaita kwa jina la Yesu, sisi sio kama watu wengine, sisi sio kama wanadamu wengine, sisi sio kama kanisa lingine, sisi sio kama kikundi kingine cha ibada. Sisi tumechaguliwa na Bwana, na Bwana aliyetuita akatuchagua ndiye aliyetuonyesha ajabu hizi zote. Na hapa tunapotembea bado tupo kwenye safari ya Mungu. Anasema hakuna jicho limeona, wala sikio limesikia, wala haijaingia kwenye moyo ya mwanadamu mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wampendayo, lakini ametufunulia sisi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Niko hapa kutabiri kwenye madhabahu ya Bwana leo ya kwamba yale ambayo hayajaonekana, yale ambayo hayajatajwa, yale ambayo hayajasemwa, yale ambayo hayajaonekana pahali pengine, Bwana yuko tayari kuyafungua kwa ajili yake na kwa ajili ya jina lake. Nasema ninatamka kwenye maisha yako leo, ninatamka kama kuhani juu ya nyumba hii ya Mungu kwa jina la Yesu, ya kwamba kama mnadhani mmeona neema, bado hamjaona neema. Kama mnadhani mmeona mipenyo na baraka, bado hamjaona. Kile kinachopigiwa kelele bado hakijaonekana. Ninaona Mungu akiufungua huu mji kwa jina la Yesu, kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Ninaona neema ya Bwana ikikupa kutembea katika. Inua mikono yako, inua sauti yako, ita neema ya Bwana.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.